Yesu Kristo. Kwa majina mimi ndio naitwa Mike Makarina. Mimi nakuanga na watetea kivyangu. Mimi huwa nawekwa hata ndani nafungwa na siulizangi. Lakini ile kitu imenileta kwenu ni vile nimepigiwa simu mingi na huyu ndugu yangu na watu wengi wale wanapitia hapa wananiambia nikuje niwaongeleze. Lakini kitu imetutia aibu na kitu inaniweka waziwazi ni hawa watoto wadogo tuko nao hapa, wamelala hapa. Hata kama nakuja kulazimisha gavana mpaka wafanyie vile mnataka, hao watoto wadogo wanafaa mimi niwalipie waende shule na pesa yangu. Kwa hivyo yule mama yoyote ako na mtoto mdogo hapa, mfuko yangu mtategemea mfuko yangu kutoka saa hii. Ile ingine mimi naweza ambia walemavu, mpaka tusimame na tuwe pamoja. Wamama walisikana, sasa unasikia mama akiguzwa wanaongea, hata wale hawasikizanangi kwa wakati wa chama, wanaongea wakipigania mama mwenzao. Kwa hivyo ile ungumu iko kwetu kama walemavu ni ile kujidharau. Wewe ukiambiwa huna macho, mwambie na wewe hauna akili. Akikwambia hauna mguu, unamwambia ni mbonde unaona. Hichi ni kosa. Kama unapata mtoto na yeye anapata, kwani unapatanga mtoto mlemavu? Si unapata mtoto uko mzima? Kwa hivyo tukijipigania si kuogopa ati kuambiwa wewe ni mlemavu. Kwa hivyo si hatutaogopa gavana. Kitu ya kwanza hiyo hiyo usahau. Na yule ataenda ndani, mimi nitakuwa namtoa, hata mimi niende ndani na nitoe pesa. Kitu ya pili, kama walemavu mnataka tufaulu hii vita, walemavu yoyote yule ako hapa Mbega, wale wametoka country ingine, serikali ihakikishe imewarudisha country yao. Ndio si walemavu tukiitwa wanyonge tusiitwe majina ya watu wengine, kwa sababu hapa kuna mambega hawatolewi town. Mtu anashinda kuombaomba huku na si Mkenya. Haya, hapa Kenya shinda yetu ile kubwa ni walemavu kutokuwa kitu kimoja, na ile umoja mko naye, ile tu kitu naweza waomba leo ni kama sisi wenyewe before hata muweke watoto hapa chini juu unajua, na hata gavana naambiwe kusema ukweli, tukiamua kuleta walemavu by 5:30 hata serikali ya Kenya itaweza walemavu wale tutamwaga hapa street. Lakini ile kitu ningeomba leo hii, mimi viongozi wenu wale mumechagua, juu mimi ndio nimeongea na yeye pale kwa simu, kama kuna vile tunaweza mpea masaa hata kama ni 5 ama kesho, sisi wenyewe nijipange tuchukue gari mbili mali gavana atatuita nyinyi na nyinyi mtusikize, tuende tuongee na yeye atuelewe ni nini mnapigania. Wengine walemavu, kuna wale wanatupiga kisiasa, si kuna walemavu wako kwa ofisi zetu, si wanalipwa mshahara, si kuna wale nominated, mumewaona hapa? Hata rais tutamwambia wale walemavu amepea nafasi, amewapea juu yetu, si kwa sababu ya yule mwingine. Kwa hivyo ile kitu ningewaomba, mimi nimetoka Meru juu yenu, sikuwa Nairobi. Kama huyu mtoto ni mdogo, ni kama mtoto wangu ama wako, hatuwezi kubali alale hapa njaa, ameshinda njaa. Mimi nisaidie hawa watoto hawa wawili, najua ile vile roho zenu ziko. Tukae chini nijue na watafutia fare ya kwenda chama, ni akiwapigia Murundi na mimi nitakuwa nimeleta wangu mbasi tatu. Kama hatutasikizana na gavana vile mimi nafikiria. Unajua kwa nini nasema hivyo? Gavana kaunti karibu 15 tumesikizana saa hii wanapea walemavu heshima yao. Mimi hapa sitaingilia, sijui yule alienda kuwastaki kwa gavana, aliwaambia nyinyi ni maforena, aliwaambia nyinyi hamfanyi kazi, aliwaambia nyinyi hamfanyi nini. Ndio hiyo tunataka tuende kwake yeye mwenyewe, na tutaenda kwake na media. Wacha niwaambie, tunaita media sote tukuje tukave hapa na viongozi wenu, atumulike, tuende kwa gavana. Kama hata tusikiza, hata koti ziko bwana, tuache watu walale hapa kwake usiku mchana, na tuende koti tupate haki yetu. Lakini njia ya kustuliwa mwambiwe mtababaishwa, hapana, hapana. Na nataka kukondemu wale askari. Kuna askari wenye walitupiga na tear gas. Yule alipiga mtoto mlemavu na tear gas, kesho kuta utakuwa na huyo mlemavu, tuone utamlea aje.
Wengi wetu wale wanatutusi ati wachana na walemavu. Kama huyu mwingine nasikia anaishi Amerika. Ama hii takataka inaishi Amerika inaitwa Wanjohi. Anasema natembea na matako. Afadhali kutembea na matako kutembea na kichwa yenye isaidii mtu. Na matusi, nataka kuambia walemavu, kitu hamtaogopa ni kutusiwa. Wao warende hautasimama utembee na miguu. Kwani unataka kuitwa mtu anatembea? Si wewe ni mlemavu? Kwanza ukiitwa mlemavu huo unapiga makofi. Kwa sababu hiyo anaitwa Cosmo hiyo nini na anakuja hapa anasaidiwa na serikali, hata anachungwa. Wanachunga maskini badala achunge mlemavu kama huyu ndugu yake imefungwa. Yule ni mtu anaosa watu huko. Mimi ile kitu nataka kuambia walemavu wa Kenya, tushikaneni, si hapa tu, kwa sababu nyinyi mnaliliwa na walemavu wengi. Ile picha ilionekana, wanalia wote wale viongozi wa walemavu wakuje Nairobi, na before wakuje Nairobi, wacha na mimi na viongozi wenu leo tujaribu kuongea na gavana. Akikataa, haki ya Mungu tutawaita nyinyi wote hapa, tutakunia, tutakojoa, hii ofisi itakuwa choo yetu. Na hiyo nawahakikishia, na hiyo nawahakikishia, na nikiwahakikishia mimi siongeangi uongo. Kwa hivyo ile kitu nitataka niongee na viongozi wenu kidogo, tujue nyinyi mtatupea nafasi aje. Si nimefika Nairobi, nisikuje Nairobi na mulale nje. Wacha mulale nje kama tumeshindwa. Siwezi kuwa nimetoka huko mbali nikuje hapa mlale nje. Hata afadhali tulale State House kuliko kulala hapa tunaonekana kama mchezo. Tuifanye iwe serious. Wengine wao hapa, wengine kwa mlango ya State House, ndio waone walemavu wanatafuta haki yao. Lakini ile naomba juu ya watoto wale wako na njaa, chairman, mimi ile ningeomba tujue vile hao wataenda, waniachie wa viongozi wao, tuende tukae pahali tu strategize mambo, tukuje na kitu ambaye proposal yetu yenye inaeleweka. Maneno ya mdomo hapa itatusaidia. Tukuje na proposal ya kupea gavana. Gavana hatujibu, kama hata tujibu, njia ni mingi bwana. Ama nyinyi mnaogopa? Ni wangapi wanakubaliana na hiyo? So chama ni wewe, chama ni nyinyi, ndio mtaniambia ni wangapi walemavu wakae line hapa. Mimi najua vile nawapanganga, alafu viongozi nao mjue vile tutakaa pale tuongee 1 2 3 na tumalize hii maneno once and for all. Na ni wangapi wanaamini tuwe pamoja? Tushikane pamoja, hata wale wako nyumbani, hata yule amejifungia kwa nyumba. Na tunataka kuambia walemavu wale wamefungiwa kwa nyumba, wakati yenu ya kutoka kwa nyumba kupigania haki yetu ndio sasa, na kama sio sasa ni sasa. Na msiogope. Hata mimi nilijitoa nikatoka kwa kitanda nikaachia kitanda wale wanyonge. Mimi si mlemavu, mimi nchi niko sawa bwana, niko sawa bwana. Wanatutisha hapa na miguu na kichwa na macho. Yule ana macho atasukumwa na yule ako na macho, yule ana miguu anabebwa na yule ana macho, na tusonge na tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo mi naomba chairman na wale viongozi munipangie hawa wengine kidogo, niongee na wao, alafu niachwe na chairman, wapande gari waende, si niwaonyeshe vile serikali upigano naye. Si tutalala hapa ati wafikirie si ni wajinga. Huyu mtoto hatutamuweka kwa baridi kama hatujafuata sheria. Kuna sheria hata ya kuambia gavana asiwaguse. Si ati tutakaa nde wanafikiria ni maskini wa kuomba. Kwa hivyo mimi naomba wale wako na watoto wadogo kwanza, chama ni wakuje pale niongee na wao, wamama wakuje, wazee wakuje, alafu nibaki na viongozi. Tukae mahali tumalize.